Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Muhammadi ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Muhammadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naam. Hakika ametukuka Manani kwa zake nyingi sifa zisizo kifani, ni wetu mfalme wa mbinguni pamoja na duniani. Ndiyo tunakutana tena katika taratibu za kupeana maarifa, maarifa ya tiba katika miili yetu na jamii inayotuzunguka kwa ujumla. Kwa wale ndugu zangu wenye fani kama ya kwangu ya utabibu, hii ni fursa adhim ya kuwatazama na kujifunza kile ambacho nakielekeza katika chaneli hii. Na kwa wale ambao hawana fani hiyo, basi wanaweza wakatazama wakaomba msaada wa kufanyiwa kwa wale wenye kujua, ama wakajifunza hapa kupitia chaneli hii. Yote yanawezekana. Ndugu zangu, ni siku adhim na siku adhim sana, na leo nimekuja na somo la kumwadhibu adui anayekufanyia ubaya. Ikiwa ni mchawi, mtu anakufanyia ushirikina, adhabu yake ya kumwadhibu mpaka akome, mpaka aache kukufanyia ushirikina, kukufanyia ubaya, basi follow instruction. Basi fata utaratibu nitakao kuelekeza hapa, utakufaa sana, ni mujarabu sana, na wala usitie shaka juu ya hiki nitakachokuelekeza hapa. Jambo hili nitoe tanbihi kidogo kwa wale ambao tunatofautiana katika masala ya utambuzi, masala ya minhaj, manhaj. Mwingine manhaji yake haioni hivi, inaona vile. Mwingine manhaji yake hivi inakataa, inakubali vile. Kwa hiyo njia hii kwa wewe ambaye unaona manhaji yako kwa jinsi ulivyoifahamu sunna, ulivyoifahamu sheria, kwamba njia hii haikufai, basi iache usiitumie. Iache usiitumie. Kwa maana hii si sehemu ya kupeana maarifa kwamba inafaa, alisema Imamu nani, nafasi muda huo hautoshi, alisema na imeelekezwa wapi, muda hautoshi. Ikihitajika hivyo basi tunaweza tukatafutana kwa njia nyingine kuelekezana, lakini kama imani yako inakataa usiitumie. Kuna zaidi ya gunia 5-6 za tiba zipo huku, subiri utaratibu mwingine utakaokuja, basi unaweza ukakufaa. Na Bismillahirrahmanirrahim. Katika kulitekeleza hilo unatakiwa uandae vifaa vifuatavyo. Kifaa cha kwanza unatakiwa uandae, nitakutajia hapo. Lakini kwanza unatakiwa ufanye rakaa mbili. Unatakiwa uswali sunna ya haja, sunnatul haja, rakaa mbili. Fanya rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha kama ilivyo ada, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Rakaa ya pili utasoma tabati yada au utasoma alif lam mim ra tilka ayatul kitabi walladhina unzila ilayka, surati Ra'd. Utasoma surati Ra'd. Kwa hiyo rakaa ya kwanza utasoma surati Ra'd, au ikikushinda utasoma surati Lahabi. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Ama rakaa ya pili utasoma kama ilivyo ada surati al-Fatiha na utasoma tabbat yada, ama utasoma idha zulzilatil ardu zilzala ila akhiri sura. Yani utasoma surati Zilzala kama ilivyo kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo utakuwa umefanya rakaa zako mbili kwa surati al-Fatiha na Zilzala ama tabbat yada. Kwa hiyo hizo ni sura muhimu, lazima usome sura hizo kwa sababu ni sura za adhabu. Baada ya kazi hiyo unatakiwa uwe umeshaandaa moto, kwa maana ya moto mkali, moto wa kuni, au iwe ni moto wa kuni au ni moto wa mkaa, lakini kwa maana ya moto ambao ni mkali, usiwe moto dhaifu sana. Andaa moto. Jambo la tatu, utaandaa chumvi ya mawe. Utaandaa chumvi ya mawe kama kilo 1 hivi. Kisha utaandaa kivumbasi. Naam, hapo tayari tumeshakamilisha sehemu yetu ya vitu vinavyotakiwa vikusanywe.
Naam, baada ya kufanya raka zako hizo mbili, umeshasoma suratul Fatiha yako na tabatiada, raka ya pili suratul Fatiha na Zilzala, au kama umemudu Radi au Alamtara umemudu hizo. Sasa unakaa kikao na kuelekea kibla na kuchukua moto na kuweka mbele yako au kuuelekea moto mbele yako, kisha unaanza kisomo chako. Kisomo chako utasoma suratul Fil. Suratul Fil utasoma mara 101. Unasoma mara 101 kama ilivyokuja, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil tarmihim bihijaratin min sijil tarmihim bihijaratin min sijil tarmihim bihijaratin min sijil tarmihim bihijaratin min sijil. Utasoma Suratul Fil mara 101. Kila utakapofika neno linalosema tarmihim bihijarati min sijil, wakawapiga kwa mawe yatokanayo na sijil, kwa maana ya motoni. Wakawapiga na mawe yatokanayo sijil, kwa maana ya motoni. Utakuwa unarudia hiyo sehemu mara saba. Tarmihim bihijarati min sijil, tarmihim bihijarati min sijil mara saba. Huku unachukua kivumbasi unaweka kwenye moto, huku unachukua na chumvi unaweka kwenye moto, huku unafanya manuizi yako kwa sana. Unatia, unarudia tena, afu unamaliza faja'alahum ka'asfin ma'kul, unasoma tena, unaanza tena alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka neno tarmihim bihijarati min sijil, tarmihim, wakawapiga na mawe yatokanayo na motoni. Wakati huo mnachukua chumvi, mnairusha chumvi ya mawe katika moto mkali, mnachukua na kile kivumbasi mnaweka pale, inazidi kuteketea mpaka mtakapomaliza Alam tara suratul Fil mara 101 au wa fi riwaya 111. Fanya njia hiyo, hiyo itakufaa sana, wala haina tabu. Kwa wale wenye shaka na njia hii, basi waache wasubiri mfumo mwingine biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullah.